Your destiny demands you must separate between the lawful and the beneficial. Your destiny demands you should be able to separate, distinguish between the good and the helpful, the profitable. Oh my God. Sex is good, si mchezo, but it may not help you now. Uko form 2, you don't need it. Hakuna verse inasema thou shall not have a boyfriend when you are 16 years old. Hakuna verse inasema hivyo. But it is not helpful for you now. So huwezi kuja unasema, oh, ni dhambi kuwa na boyfriend hata kama hamfanyi hiyo kitu, uko naye wa kazi gani? Boyfriend ni wa kazi gani? Anakusaidiaje kufikia hatima yako? Not all things are beneficial. Hakuna verse inasema thou shall not record yourself twerking and post on TikTok. No verse says that. But does it benefit your destiny? You are exposing yourself to a world that you will not be able to control or contain. Huwezi kuwa dada unajipigaga tu mapicha, umeka kindinesi hivi na unapiga mapicha afu unasema God is great. What are you saying God is great? Which great? Huyu God is great ako wapi? Alafu sasa hiyo watu wakishaona hizo picha umeexpose lipaja lako na tungi, alafu sasa wanaanza kuja kwa DM. Watu wanaanza kuja kwa slide, na wakija pia wanakuja na lugha ya Kikristo. Shalom sister, you look glorious. Glorious ni hiyo haga ndo anasema ni glorious. Sio wewe, ni hiyo ndinesi umeweka hapo. Maana kazi yako ni kuziseti seti, na umekula viazi karai na ukwaju. Alafu sasa unasema tu ati God is great. Which God? Ni God gani? Unatukuza God ama unatukuza kalio? Alafu sasa wakiingia kwa DM hapo utakataa wangapi? Utakataa wangapi? So you have exposed yourself to a world that you cannot control, that you cannot contain. And you are ruining your destiny. All things are lawful. Sheria inaweza ruhusu. All things are lawful. But all things are lawful, that is morally legitimate, permissible, zimeruhusiwa. But not all things are beneficial or advantageous to your destiny. Hallelujah. Your destiny demands that you should separate between the lawful and the beneficial. Kenya inaweza ruhusu, hatima yako hairuhusu. Society inaweza ruhusu, hatima yako hairuhusu. Hallelujah. Sheria za nchi zinaweza kuruhusu gay relationships, inaweza ruhusu, lakini hatima yako hairuhusu.